Leo hii imefanyika shughuli ya uzinduzi wa anwani za makazi katika wilaya ya Ludewa rasmi na litaendelea katika maeneo mbalimbali katika wilaya hii ya Ludewa. Na leo hii wameanza na kwa kuzindua barabara mojawapo Ludewa ambayo inafahamika kwa jina la barabara ya Ndicheliwe.
Zindua mfumo wa anwani za makazi. Utakuwa unashangaa au umeelewa? Huku mmeelewa? Mmeelewa? Ni kitu rahisi kwamba wilaya yetu ya Ludewa yote sasa barabara zote zinapewa majina na nyumba zote zinapewa namba. Full stop, ndio maana yake. Umeeleweka eh? Asanteni sana. Sasa niko tayari kuzindua.
Tingailo ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Ndugu waandishi wa habari, niseme leo tumefanya zoezi la uzinduzi rasmi wa anwani za makazi kwa wilaya ya Ludewa. Zoezi hili limefanyika hapa Ludewa mjini, na katika uzinduzi tumechagua barabara moja ambayo tumefanyia uzinduzi ambayo imepewa jina la barabara Ndicheliwe. Na baada ya uzinduzi wa barabara hii tumefanya uzinduzi wa kuziwekea namba nyumba ambazo ziko kwenye barabara hii. Kwa maana utaratibu wa zoezi zima la uzinduzi wa anwani za makazi tumeanza leo Ludewa mjini, na zoezi hili litaendelea barabara nyingine ambazo ziko nje ya barabara hii ya Ndicheliwe, na tunaendelea pia kwenye ngazi ya tarafa, ngazi ya kata, ngazi ya vijiji pamoja na ngazi za vitongoji. Na kwa mujibu wa ratiba yetu, zoezi hili lilivyozinduliwa leo Ludewa, tunaendelea na mji wa Ludewa, lakini tarehe 21 tutafanya zoezi hili tarafa ya Mlangali pamoja na tarafa ya Liganga, na tarehe 23 tutafanya zoezi hili la uzinduzi tarafa ya Mwambao pamoja na tarafa ya Masasi. Kwa maana hiyo basi, baada ya uzinduzi tunaendelea na zoezi la uchukuzi na utambuzi wa anwani za makazi kwa kila eneo husika. Kwa hiyo kwa leo tumeanza na Ludewa kwa maana tarafa ya Ludewa, tarafa ya Mawengi, na kama nilivyosema tarehe 21 tutafanya tarafa ya tarafa ya Liganga pamoja na tarafa ya Mlangali, na tarehe 23 tutafanya tarafa ya Masasi pamoja na tarafa ya Mwambao. Kwa hiyo tunapofanya hilo zoezi la uzinduzi, maanake tunaanzisha kazi ya kufanya kutambua na kutekeleza anwani za makazi. Kwa hiyo kwa kifupi niweze kusema hivyo kwamba zoezi limeanza rasmi leo kwa wilaya ya Ludewa. Tutaendelea kwenye tarafa zote, kata, vijiji pamoja na vitongoji vyake.
Vijana wa wilaya ya Ludewa, je, kuna uwezekano wa kunufaika na fursa hiyo?
Kwa kweli kama vijana wa wilaya ya Ludewa watanufaika kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza nikichukua mfano wa wenzetu tuliowazoea kwa jina la bodaboda, ajira zao zitakuwa ni rahisi na zitawarahisishia kufika kwa urahisi kwenye makazi ya wateja wao pale wanapotakiwa kwenda kuwachukua au kuwapeleka. Wakati zoezi linaendelea, tuna kazi nyingi zitakuwa zinafanyika. Kwanza ni uandishi wa vibao, lakini pia kusimika zile nguzo ambazo zitashika vibao, lakini pia kuchukua zile nambari za makazi. Kwa hiyo mazoezi haya yote yanahitaji vijana wenye nguvu, kwa sababu tunahitaji kutembea mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo kwa maana nyingine watapata ajira za muda mfupi ambazo zitaendana na zoezi hili, na ajira hizo zitakuwa ni pamoja na uchukuaji wa ajira za maeneo husika, lakini ubandikaji wa vibao, uchimbaji wa mashimo na kusimika zile nguzo za kuonyesha mitaa. Hizi zote ni ajira ambazo tunategemea nguvu kazi ambayo ina uwezo mkubwa. Hatutegemei zoezi hili lifanywe na wazee. Kwa hiyo tuna imani vijana wengi watanufaika na zoezi hili, na kwa vile zoezi hili linaenda moja kwa moja hadi kwenye ngazi ya vitongoji, kwa hiyo vijana wote manake kwenye maeneo yao wote watanufaika na fursa hii.
Lakini pia kwenye zoezi la ugeni wa waziri mkuu, naomba wananchi tujitokeze kwa wingi. Niwashukuru sana, leo hamjaniangusha na mimi mmeniweka nionekane kama ni mwenyekiti wenu. Ludewa oye!